Chama cha wanajiolojia nchini wameiomba serikali kuwaundia bodi itakayokuwa na mamlaka ya kusimamia sekta ya madini pamoja na wanajiolojia hao ili kuisaidia serikali kuhakikisha azma yake ya rasilimali za nchi zinatumika vizuri. Wakizungumza katika mkutano wao mkuu uliofanyika mkoani Mtwara, wamesema kukosekana kwa chombo hicho ni rahisi pia wanaojifanya ni wanajiolojia kudanganywa na wawekezaji wasiotaka kufuata sheria ili kuhakikisha wanapata faida na taifa kupoteza mapato.
Tunatembea porini, tunatembelea migodi mbalimbali ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Ukienda unakutana na mtu, una discuss naye kuangalia kama anajua hata anachokifanya, unakuta anajibu majibu yake ya relate na basic science ambayo sisi tunaijua kuhusu taaluma ile anayesema anaijua. Hiyo tayari huyo ni mtu mdanganyifu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapenda serikali sasa hivi ikiunda hichi chombo kitakuwa ni kama auditing institution kwa ajili ya sisi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana.
Aidha, anasema kuwa Watanzania bado wana nafasi ya kumiliki migodi mikubwa endapo watashirikiana na wanajiolojia.
Yote hayo unayoyaona ni kutokana na kwamba hatuna taasisi ambayo ina control ule ufanisi wa kazi za kisayansi, utaalamu wa miamba. Kwa mfano wenzetu wa maengineer wenyewe wanafanya kazi vizuri sana, lakini sasa hivi ukienda porini unaweza kukuta mtu wa kawaida anajiita geologist, na huyu mtu wa namna hii ni rahisi sana hata kuiuza nchi. Kwa hiyo tukiwa na bodi ambayo ina control activities za jiolojia Tanzania, itasaidia sana serikali kuhakikisha ile azma yake ya kuhakikisha maliasili za nchi zinatumika vizuri na wanaofanya ni watu kweli waliopewa hayo mamlaka zinatimia.
Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema taasisi yoyote inapokosa chombo madhubuti na makini kwa ajili ya usimamizi ni rahisi kutotekeleza majukumu yake inavyotarajiwa.
Katika taasisi yoyote inapokuwa na kitu kama bodi, ni kama ndio inaangalia utendaji na kuangalia namna bora inavyofanya kazi ile taasisi kisheria, kwa maana nzima ya usimamizi. Kwa hiyo wanapokosa chombo madhubuti na makini cha usimamizi, inawezekana wasifanye kazi yao kama vile tunavyotarajia. Kwa hiyo na mimi nimeunga mkono jambo hilo, naamini kabisa mamlaka zitasikia, lakini nimewaahidi na mimi nitafikisha kwa maandishi ili vyombo hivyo ambavyo wanasayansi wetu wanaviona ni muhimu kwao viweze kupatikana na wao waweze kufanya kazi ndani ya mstari.
Nao washiriki kutoka katika vyuo walikuwa na haya ya kusema.
Sisi geology sio wengi compare na field nyingine. Kwa hiyo sisi tulivyo kwa idadi yetu tunaweza tuka accommodate kwenye field mbalimbali. Sio idadi yetu sio nyingi kusema tutashindwa au wengine wataenda kwenye field nyingine.
Kuwa na mtaalamu ambaye anakuwa amebobea katika hilo swala ni jambo la kipekee na pia linasaidia kuweza kupata kile kitu ambacho kinahitajika kwenye viwanda kuinua uchumi wa nchi yetu.